I want the man of God to bless us. Apostle of God, get a mic. Stand up 1 minute. I'm hearing the Spirit of the Lord is saying the prayer of endurance.
Maombi ya kuvumilia.
Perseverance. Yes. Inua mkono wako juu. Ni ombi la, he has been through a lot in his life.
Amepitia mengi maishani mwake.
If I have a son that has been through battles, it is him.
Kama nina mtoto ambaye amepitia vita ni yeye.
His battles are many.
Vita zake ni nyingi, nyingi sana.
Many. It's because of the great calling.
Ni kwa sababu ya wito mkuu.
Nimependa moyo wake wa uvumilivu. In all seasons, he's still with me.
Majira yote bado yuko na mimi.
1 minute of prayer, son. Your brothers and sisters, wakingatwaga kidogo, they start jumping.
Yes.
Prayer, prayer.
Nyosha mikono yako. Sema, Bwana Yesu, naomba unirehemu.
Have mercy on me.
Have a mercy on me.
Naomba unirehemu.
Paza sauti yako, sema, Bwana Yesu, niko kwenye kiti cha enzi.
Bwana Yesu, upo kwenye kiti cha enzi.
Maisha yangu ni dharura.
Maisha yangu ni dharura.
Bwana, usipoingilia kati,
Lord, if you don't intervene,
mimi ninashindwa.
I am failing.
Leo nasimama kama Emmanuel.
Today I'm standing like Emmanuel.
Remember my life, O Lord.
Kumbuka maisha yangu Bwana.
Nimevumilia mengi, nimepambana vingi, sasa
I have persevered a lot. I have fought a lot.
It is
ninakuachia wewe
Now I am leaving it to you.
happening. It is happening.
kwa nguvu na uweza
By mighty and power
ya mkono wako.
of your hand,
Niinue Bwana, unipeleke hatua nyingine katika jina la Yesu.
lift me, O Lord, and take me to another level. In the name of Jesus.
Kumbuka vita yangu Bwana, unihurumie Bwana, unipeleke kwenye hatima yangu.
Remember my battle, O Lord, and have mercy on me, and take me to my destiny.
Hata ije mvua, hata ije jua, sitakuacha.
No matter comes the rain, no matter comes the I will never leave you.
Madam umeniita, nitasimama na wewe.
For you have called me, I will stand with you.
Kumbuka maisha yangu. Hebu mwambie Bwana, kumbuka maisha yangu.
Remember my life. Can you tell the Lord, remember my life?
Ninajua siku yangu ni leo.
I know today.
Leo ni siku ya kuvuka na ni siku ya kukumbuka na Bwana.
Today is my day of shooting.
Kama Bwana amenikumbuka mimi, was my prayer.
If the Lord has remembered me, maombi yangu, it was my prayer
Ilikuwa ni maombi yangu kwamba Bwana anikumbuke, na amenikumbuka.
that God may remember me. And he has remembered me.
Mwambie Bwana, kama ulivyomkumbuka Malisa, naomba unikumbuke na mimi,
Can you tell God has remembered Malisa?
Kama ulivyomkumbuka
Remember me too.
nivushe na mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Malisa na Nancy, Bwana.
Kama ulivyomkumbuka Malisa na Nancy, Mungu nikumbuke na mimi. Kumbuka maisha yangu, kumbuka sadaka zangu, kumbuka mifungo yangu, kumbuka kilio changu e Bwana. Usikumbuke maovu yangu, maana mimi ni mwanadamu mwenye dhambi ninayekupenda. Sahau maovu yangu Bwana, kumbuka moja moja nililokutendea Bwana. Ubadilishe hatima yangu Bwana, ubadilishe maisha yangu Bwana. Anasikia kilio chako Bwana, anakujibu kupitia baba yetu right now, right now, right now. Mbingu imefunguka, portal imefunguka. Oh, begin to take it, begin to lambano it, begin to take it, begin to lambano it. Ninaona miguu yako inavushwa, miguu yako inavushwa, miguu ya hatima, miguu ya hatima inavushwa. Rapa libra anta leko ante repo shakila anta lamando rekelebra anta lamande rebakula. Nilimwambia Bwana, hata iweje siwezi kumwacha baba yangu, nitasimama naye, nitatembea naye, hata kama nitarudi sifuri, bado sitaacha kusimama. Bwana amenikumbuka. Bwana akumbuke maisha yako katika jina la Yesu. Receive it, receive it.
Take it.
Mkono wa Bwana unakuinua, mkono wa Bwana unakuinua, mkono wa Bwana unakuvusha, mkono wa Bwana unakuvusha.
Take it.
Neema ya kinabii inakuvusha. Right now, right here, right now, right here. I hear chain breaking. Nasikia sauti ya vifungo vinaachia hatima, vinaachia hatima, vinaachia hatima za watu tonight. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Listen to me.
Thank you, Lord.
Naomba uombe ombi la uvumilivu.
Nisikie. I want you to pray a prayer of perseverance.
Katika mapito yote tunayopitia tusimwache Bwana. 1 minute of prayer. Tuombe please. Pray that prayer.
Baba, ninaomba
Come on, receive that prayer.
Father, I pray.
under the grace of my Father.
Chini ya mafuta na neema ya babangu.
Mungu wangu, nilikuwa ninakuomba
My God, I was praying to you
utie moyo wangu nguvu.
to empower my heart.
Leo ninaomba kwa ajili ya ndugu zangu.
Today I am praying for my brethren.
Kama ulivyonisikia,
As you heard me,
Sikia na hili Bwana.
Hear these two, O God.
Sina lugha nzuri sana mbele zako,
I do not have a good language before you, but in this little language that I can speak, Lord, you have heard me.
lakini katika lugha yangu mbaya Bwana umenisikia. Now I pray,
Sasa ninaomba,
watie nguvu
empower them,
ndugu zangu wa kiume na wa kike.
my brothers and sisters,
Let them see you, O Lord,
wakakuone wewe pekee
kwenye kila wanachopitia,
in everything that they go through,
hata kama vinauma,
even if it is painful,
hata kama vinawaka moto,
even if it is on fire,
moto mkali sana,
a very fierce fire.
wewe Mungu ni zaidi ya moto.
Lord, you are more than fire.
Ninaomba tegemeza maisha yao,
Father, I pray that you protect their life,
tegemeza maisha yao. Mungu, imarisha imani zao,
establish their faith.
wasitetereke, wasirudi nyuma, wafanye kusimama imara katika jina la Yesu.
Let them not be shaken. Let them not go back. Let them be strong. In the name of Jesus,
Ninaomba nguvu kutoka kwenye madhabahu hii ya baba yangu iwatie nguvu vijana na wanawake wa familia hii ya Angels of God.
I pray for power out of my father's altar. Let it empower the youths and the ladies of this family of angels of God.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Mpige Yesu makofi. The Lord bless you. Sit down, please. God bless you. Doors are opening for you too.
Milango inafunguka kwa ajili yako.
And I tell you, I celebrate what Jesus is about to do.
Na ninafurahia kile Yesu anakwenda kufanya.
Are you tired?